Kaskazini zimefungwa kufuatia ongezeko la utovu wa usalama, hali iliyowaacha mamia ya wanafunzi bila masomo. Wanafunzi wengi wamelazimika kuungana na wazazi wao kujificha katika shule zilizogeuzwa kuwa makazi ya muda wakitafuta usalama. Mashambulizi ya majangili kwa siku 4 mfululizo yamesababisha watu wawili kujeruhiwa na mifugo zaidi ya 1500 kuibiwa, hali ambayo imewalazimu wakazi kuhama, wengi wakikimbia makazi yao kufuatia ama kutafuta mahali ambako ni salama. Eric Karidhi ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Tunamkuta Valentine Kipish katika eneo la Soitoudo akifunga mizigo yake akijiandaa kuhama kwenda eneo salama. Baada ya kuishi hapa kwa miongo kadhaa, usalama umedorora kufuatia shambulizi la usiku wa kuamkia leo. Anaandamana na mwanawe, mwanafunzi wa darasa la nne, ambaye amekosa masomo kutokana na taharuki na hali ya ukosefu wa usalama. Kipish anaelekea kijiji cha Idigri, takribani kilomita 40 kutoka Soitoudo, safari anayolazimika kuifanya kwa miguu.
Wametupora, wamechukua mali yote. Sasa ikabidi tutorokeshe ile kidogo tumebaki nayo. Tukaenda jana na watoto tu tukaasha mzigo sote hapa. Leo tukarudi kuchukua hizi yenye tuliasha jana.
Njiani timu yetu ilimsaidia kwa usafiri wa kilomita 5 kabla ya kuendelea na safari yake.
Tunahama, hata hatujui mahali tunaenda, tunatembea tu, hata unaenda unalala msituni, na si kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya wakora tu wanatusumbua.
Katika vijiji vingine, uhamaji wa watu unaendelea kushuhudiwa. Mamia ya wakazi wanakimbilia maeneo salama wakiwa na mifugo na mali zao, wakitafuta hifadhi huku hali ya ukosefu wa usalama ikiendelea.
Kama uko na mtoto mdogo mnalala na yeye ndani ya hiyo laga, inakuadhiri na baridi. Pia za chakula ni ngumu kupata, kwa maana hakuna jinsi utaweza pika ama kupatikana kwa chakula sasa ni ngumu. Na ng'ombe 250 zimeenda, tukabaki hivyo tu, hatuna chakula, pia maji hata hatuna juu ya kiangazi.
Watu wote wametoroka na watoto, mifugo zimepita eneo ijulikanayo kama Irpolei, zinatorokea zaidi ya Kimakandura juu ya kwamba security pande imekuwa haijulikani. Tunaambiwa anytime watu wako hapa, wako pande hii.
Katika shule mbalimbali hali si tofauti. Shule ya msingi ya Kurum sasa imetekelezwa. Uwanja uliokuwa na vicheko vya wanafunzi umejaa punda walioachwa, huku madarasa yakibaki matupu bila walimu wala wanafunzi.
Ikafungwa bila mpango sababu ya hiyo tu masukusuku. Kwa hivyo sasa wale wamebaki hapa, wengine wanakuja kulala shule, wengine wanalala kwa malaga. Sasa tu yani wale wamekaa hapa, wale hawajatoroka hata wanakaa tu 50-50, hata walali maboma.
Walimu wako shuleni na watoto hawako shule, wamefunga shule kwa sababu ya insecurity. Wazazi wote wamehama, wametoroka na watoto wao, that is why wanafunzi hawapatikani shuleni.
Hali kama hiyo imeonekana pia katika shule ya msingi ya Soitoudo ambayo imegeuzwa kuwa kambi ya muda kwa wakazi waliokimbia vijiji vyao. Shule nyingine zilizoathirika ni kama Saramba na Siek.
Hawezi funguo secondary iko wapi? Hawezi funguo Saramba. Serikali iko wapi? Soitoudo. Why? Serikali iko wapi? Kwa nini hawezi patua hii watu iko hapa?
Last year ilitangazwa and it was gazetted as a disturbed area. It was put under areas as under operation like any other part of Kenya, northern Kenya. Since then hatujaona action, even although tumeona some small camps imewekwa hapa, lakini bado ile mahali ilikuwa targeted specifically ile mahali hii mbuzi na hii ng'ombe inaingia kila siku. Kila siku mbuzi ikitoka Laikipia North, ikitoka Naibonga, ikitoka Shuluma, ikitoka mahali imetoka, yote zinalenga.
Wakazi wanalaumu majangili wanaodaiwa kutoka msitu wa Mukogodo na kaunti ya Isiolo pamoja na ugumu wa kufika katika kilima cha Losos ambapo mifugo iliyoibiwa inaaminika kufichwa. Eric Karithi, TV47.